Dadie, unajua mimi sipendi tabia yako ulikuwa umeianzisha. Yaani unaondoka bila hata kuniaga. Ishakuwa mazoea sasa. Si okay, mimi najua nimekukosea mume wangu. Lakini mimi ndo niliyemuomba Kamila aje hapa kwa ajili ya kunisaidia. Yaani kwa sababu yeye pekee ndo ninayemwamini, tofauti na yule mfanyakazi.
Sawa, nimekuelewa.
Alafu pia mimi sipendi unavyonifikia mbele za watu. Sasa hivi rafiki yangu mimi yuko hapa, ukiwa unanifokia mbele yake au ukiwa unanifokia mbele ya mfanyakazi, unanishushia thamani yangu mimi kama mama mwenye nyumba.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani ungekuwa unataka mimi nikuheshimu, usingefanya mambo yako ya ajabu ambayo unafanya humu ndani.
Ni kweli mume wangu, nimekufanyia vitu vingi vya ajabu. Pia nimekutia hasara, lakini sio kwa sababu ya furaha yangu binafsi, ni kwa ajili yako pia.
Unamaanisha nini kusema umenitia hasara kwa ajili ya furaha yangu?
Wangu, mimi ndo niloiba zile pesa,
I know. Najua kabisa ni wewe. Na ndio maana sijahangaika kuzitafuta wala kumuuliza mtu yeyote. Ila tu kikubwa muondoe uaminifu nilionao juu yako.
lakini mimi sikuchukua kwa nia mbaya mume wangu. Nilichukua nikaenda kutoa sadaka kwa mchungaji ili niweze kujifungua salama.
Hivi mke wangu una akili kweli wewe? Eh? Zinachaji? Wewe uliona wapi mtoto aliyoko tumboni analindwa kwa pesa? Nani amekudanganya ujinga mkubwa kiasi hicho?
Mume wangu,
Mume wangu kitu gani? Eh? Sikiliza nikwambie. Kiukweli ulinikwaza sana. Yaani ulinikwaza at the maximum. Nilikosa kitu cha kufanya tu kwa sababu wewe ni mke wangu, ikabidi nikuvumilie. Na hiyo ni kwa sababu ya ukubwa wa upendo nilionao juu yako na sio vingine. Yaani umeniondolea uaminifu kazini, naonekana like mtapeli, naonekana mtu wa hovyo, naonekana siaminiki tena kazini kwa sababu yako. Kwa nini lakini?
mume wangu, naomba unisamehe. Mimi pia najutia kufanya hivyo. Na kuna kipindi kweli nilikuwa natoka hapa nyumbani bila hata kukuaga. Nilikuwa naenda kumtafuta huyo mtumishi. Mara siku nampa hizo pesa, sikuangalia zilikuwa ni kiasi gani. Waliosema zilikuwa ni dola kwa ajili ya wageni. Na ndio maana nikawa nimeenda kumtafuta. Lakini sikufanikiwa kabisa kumpata. Na tangu nimempa hizo pesa, hajawahi kunitafuta tena, wala sijawahi kumuona.
Cheki, angalia jinsi ulivyo. Really, mke wangu. Mbona mimi nakuamini wewe ni mjanja kabisa. Eh? Anyway, upongeze kwanza kwa kuwa mkweli. Hilo ni kupongeza. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba mke wangu, hapa ni mjini. Yaani kila mtu ana namna yake na mbinu yake ya kujipatia kipato. Watu wajanja, watu wanatumia akili kwa ajili ya kupata pesa. Hapa ni town. Unatakiwa uwe smart. Okay. Nikwambie ni mtumishi wa Mungu. Haya, ulivyompa hizo sadaka, kwa nini asirudi tena kwa ajili ya kufanya huduma yake? Umeona? You see? Ni mwizi. Kwa sababu maneno yako yote hayo unaongea yanaonyesha dhahiri umetapeliwa. Unapenda kuamini watu ovyo. Ha? Sio kila mtu ambaye unamuona unatakiwa muamini. Changanua mke wangu. Kuna watu sio wa kuamini kabisa. Yaani hata huyo mtu ajeje, lakini haupaswi kumwamini mtu haraka. Tumia akili mke wangu. Mtu pekee ambaye unatakiwa umwamini ni mume wako. Niamini mimi tu. Sio, unanielewa?
Haya, anakwambia yeye ni msijui ni mtu wa Mungu. Baada ya kumpa hizo sadaka, yuko wapi? You see? Humuoni. Unatapeliwaje mjanja kabisa wewe. Unatapeliwa kizembe tena unatapeliwa nyumbani kwako.
Mume wangu, mimi naomba unisamehe.
Mimi nishakusamehe muda mrefu sana. Yaani kabla hata wewe hujaomba msamaha. Ila I feel proud kwamba umekiri kosa lako, umekuwa mkweli. Hivyo ndio inavyotakiwa. Lakini ujinga kama huo usiurudie tena.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda sana and you know that.
I know babe. And I promise mimi sitaka nikukwaze tena kuanzia leo.
Kweli.
Sure babe.
Leo mke wangu. Basi acha mimi nione kazi.
Sawa, take care. Leo umefanya siku yangu ikawa nzuri sana. Nilikuwa nimemiss kuona ukitabasamu. You're looking so handsome, babe.
You're looking so beautiful. So pretty.
Thank you, babe.
I love you. Ila promise usirudie tena.
Pole mume wangu, sitarudia tena.
Leo ni mwage mtoto. Mwanangu we, kitambo nimekumisi sana. Mwanangu bana, ni mambo mawili matatu yalikuwa. Najua ulikuwa umenimisi na unajua kila kitu. Nisamehe mwaya, baba yako nipo napambana kwa ajili yako. Mama yako alinichokoza kidogo, lakini nimeshamsamehe. Usimpige mateke, najua ulikuwa unampasua sana. Haya mwanangu, I love you. Nimletee nini?
Chocolate.
Chocolate. Sawa, leo namletea chocolate, namletea ice cream,
Apple.
namletea na apple na socks. Haya. I love you mwanangu. Basi mimi ngoja niende.
Sawa mume wangu, ina kazi njema.
Thank you. I love you. Haya, baki salama. Kingine ule kwa wakati.
Sawa mume wangu.
Bye.
Bye.
Hi babe. Mbona nakusalimia mpenzi wangu huitiki? Kuna shida?
Ulikuwa wapi? Na mbona kwenye simu yako haupatikani? Alafu isitoshe hujalala nyumbani.
Babe, I'm sorry. Mama aliniita na simu ilizima chaji. Nilishindwa kukupata kukupa taarifa kama hizo.
Okay. Umekuwa nyumbani kwa mama yako. Kwa nini usinipe taarifa kupitia simu ya mama yako? Au unaona mimi ni mpumbavu, si ndivyo? Mimi sio mjinga. Sawa Rachel. Mimi ni mwanaume wako. Mimi ndo labda nilipaswa kurudi asubuhi. Wewe unarudi asubuhi umekuwa mwanaume wewe. Eh?
Mbona vitu vingine unafanya ni vya kitoto kabisa yani? Mimi nakaa usiku mzima nawaza kuhusu wewe. Napiga simu haipatikani. Eh? Unanichukuliaje yani? Yaani umefikiria nini mpaka kunifanyia kituko kama hiki? Maanake hiki ni kituko kabisa umefanya.
Hivi Pato, una akili wewe? Eh? Unajisikia unachokiongea? Usichelewe hapo ni nini? Nimekwambia mamangu kaniita, simu imezima chaji, and then bado unaendelea kuuliza maswali yako ya kipumbavu na ya kitoto. Kwa hiyo niamini sasa. Nikupigia kwenye simu ya mamangu. Mamangu ana namba zako wewe? Eh? Mamangu ana namba zako? Alafu mimi sipendi kelele na maneno, please. Na ndio maana niko hapa na wewe. Kwamba unahisi nilikuwa wapi? Kwa nini tuaminiani? Nishakwambia kuhusu mama. And then unaendelea kuuliza maswali like serious.
Okay. I'm sorry. I'm sorry. Najua nimekukwaza na ukutegemea kama nitakuuliza kitu kama hiki. Lakini kwa mwanaume yeyote mwenye akili timamu anapaswa kuuliza jambo kama hili, kwa sababu wewe ni mwanamke wangu. Napaswa kujua usalama wa maisha yako pia. Usalama wa maisha yako uko mikononi mwangu. Leo umepatwa na tatizo, eh? Nani ambaye anatakiwa ahusike wa kwanza si mimi? Eh? Rachel, usifanye vitu tu ukafikiria labda nafanya kwa ubaya, no. Eh? Basi nimekukosea. Nakuomba haya mambo tuyamalizie hapa na sitokuuliza kitu kama hiki tena.
Sorry ya nini sasa? Sorry ndio uaminifu? I hope hutaniuliza maswali kama haya tena. Usinilete kamdomo mimi. Mimi sipendi kelele, napenda amani please. Naomba tuelewane kwenye hilo swala.
Okay. Nimekuelewa mpenzi wangu, na siwezi kurudia tena kitu kama hiki kwa sababu nakupenda sana. Nakupenda kuliko kitu chochote kile.
Aya, ngoja mimi niende nikaoge.
Baby, kuoga tena?
Yeah, kuoga. Kwani kuna shida gani nikienda kuoga au siruhusu kuoga?
Sawa, basi naomba mimi nikuandalie maji ili uweze kuoga.
No, usijali, naweza nikafanya mwenyewe. Wewe pumzika tu mpenzi wangu. Sawa.
Sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha.
Husna, mi sikujui, ila na taarifa zako zote, namaanisha ninajua kila kitu kuhusu wewe, na hatuko hapa kwa sababu labda kwa ubaya, labda kusema, hapana. Mi sipo hivyo, na ndio maana sijaamua kuzungumzia pembeni. Nimeona niongee na wewe ukiwepo, kama hivi unavyotoa. Unajua Husna, wewe ni binti na ni msichana mdogo tu, na upo hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Hata kama Bryden ndo amekuleta hapa na ndo anayekulipa mshahara, lakini huyu hapa Clara unatakiwa umuheshimu, maana ni mke wa Bryden. Kwa hivyo heshima na nidhamu ambayo unamuonyesha Bryden, hivyo hivyo unatakiwa pia umuonyeshe Clara, maana yeye pia ni kama bosi wako. Sijui unanielewa?
Mwambie tu na wewe shoga yangu, maana mimi ni kama anielewaje. Yaani asipokuelewa na wewe atakuwa ni sikio la kufa, huwezi sikia raha kabisa.
Mimi sijui hapana jinsi mnavyoishi, lakini mimi binafsi napenda kuishi sehemu ambayo kuna maelewano. Ukimwambia mtu afanye hivi, anafanya vile anavyotakiwa.
Sio mtu anafanya tofauti, mara kiburi, madharau, na unakuta hapo alipo hana thamani yoyote, ni kama mfanyakazi tu.
Mi najua mtakuwa mmekaa mmediskasi vya kutosha kuhusu mimi, ila mi niwaambie kitu kimoja. Mi sina dharau au kiburi kama mnachokizungumzia nyie. Mi naishi jinsi mtu anavyoishi. Ukiwa mpole na mi nakuwa mpole, ukichachuka na mi nachachuka. Ila haiwezekani mi naishi na mtu alafu anakuwa na madharau, anakuwa na kiburi. Hivi nitaweza kumheshimu mtu kama huyo? Sitakuwa ni upungufu wa vitamini huo.
Shoga yangu, yaani hapo tutakuwa unafanya kazi bure tu. Ni sasa unampigia mbuzi gitaa. Yaani hapo hawezi kukuelewa, yaani mtoto nishindikana kabisa. Si unaona hata majibu yake anavyokujibu. Yaani ni ukuta wa Yeriko. Hawezi kukuelewa wewe.
Mi nilivyomuona mweupe nikajua labda ni mbuzi wa kizungu atasikia gitaa.
Pole na kazi bosi.
Asante. No. Hii ni kwa ajili ya mke wangu. Achana nayo itakutesa.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo huwezi.
Pole na kazi mume wangu.
Thank you. Umeshindaje?
Salamu, pole.
I miss you.
I miss you more.
Nimekuletea zawadi.
Wow, thank you baby.
Umekula leo?
Ndiyo nimekula.
Really?
Ndiyo.
Niulize.
Ah, mimi najua utakuwa umechoka. Twende bana ukaoge.
Shem, pole na kazi.
Asante.
Shoga yangu, ngoja nikamwogeshe shemeji yako.
Ah, sawa.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe mwenyewe mwenyewe, sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, amani naitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi nafasi, au tuseme mikosi. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu, ahadi zuli.
Bosi, mi nimeshamaliza kazi naenda nyumbani. Ila kuna jambo nilikuwa nataka nikuombe kama hutojali.
Nakusikiliza.
Najua mkataba wangu bado hujaisha. Ila nilikuwa naomba nipumzike kwa muda kwa sababu sasa hivi rafiki yake Clara amekuja hapa nyumbani kumsaidia. Na hata hivyo hapa nyumbani hamna kazi nyingi sana za kufanya watu wawili. Ila nimewaza ni vyema mimi ningepumzika, maana hata kazi ninazotakiwa kuzifanya anazifanya yeye.
Hebu nisikilize Husna. Yaani hakuna namna yoyote ambayo unaweza kuondoka hapa kwangu kabla mkataba wako haujaisha. Lazima mkataba wako uishe ndio uondoke. Umeshanielewa? Na kingine, mimi rafiki yake Clara mimi sijamleta hapa, wala hanihusu kwa namna yoyote ile. Na tena usinitajie huyo rafiki yake Clara. Focus na kazi zako, fanya kazi zako hivyo tu mpaka mkataba wako utakapoisha, Ndio tutaangalia utaratibu mwingine. Tena na plan mkataba wako ukiisha nikuongezee mwingine.
Sawa bosi, ila samahani, nimekuambia tu kama wazo.
Nakuelewa, lakini hilo wazo lako achana nalo tena, ufute kabisa kwenye akili yako. Wewe nenda uwahi nyumbani kwenu kupumzika.
Sawa bosi, kwaheri.
Na good day.
Bryden, hata kama unanichukia, ndo niongelee vibaya hadi kwa mfanyakazi wa ndani? Mbona unadharau hivyo? Yaani haukuwa hivyo kabisa.
Usijifanye unanijua sana. Sawa? Alafu labda nikwambie kitu kimoja Camila. Unajua mimi sikuchukii. Yaani sikuchukii hata kidogo kama unavyofikiri wewe. Lakini kitu sikitaki ni ukaribu wangu mimi na wewe uendelee kuwepo. Kwa sababu najua udhaifu wako na kujua sana. Najitahidi kukaa mbali na wewe, najitahidi kujiweka mbali na wewe, lakini still bado unazidi kuning'ang'ania. Cha kushangaza umeamua uje uishi kabisa nyumbani kwangu. Hivi una akili timamu kweli wewe? Eh? Wewe unakuwa bogus kiasi hicho. Kila mtu ana maisha yake sahihi. Sawa, tulikuwa na mahusiano, lakini tulishamalizana, kila mtu na maisha yake sasa hivi. Wewe unaendelea kuning'ang'ania. Aya, umekuja nyumbani kwangu ukiulizwa umekuja kufanyaje? Unajifanya umekuja kumsaidia Clara. Hizo ni mbinu zako. Wewe ni mdhaifu, ndio maana najitenga mbali na wewe. Lakini hutaki kuelewa. Unakuwa tu sumaku. Kazi kuniganda ganda tu.
Unajua unavyoonyesha hizo chuki zako kwangu, ndo unafanya mke wako mwisho wa siku aje kujua nini kilikuwa kati yangu mimi na yeye. Alafu Bryden, nishakwambia kila siku, mimi ninajua kwamba mimi na wewe ilikuwa ni zamani, na hapa ndio nipo kwa ajili ya Clara, nimekuja kumsaidia. Sasa wewe endelea na hizo action zako, mwisho wa siku aje kugundua, ndo utajua matokeo yake. Yaani utauponza Bryden, I'm telling you.
Mimi siwezi kuuponza. Labda uponze wewe. Nonsense.